Mtazamaji wa Global TV Online, tuko Vingunguti kwa Mnyamani, mtaa wa Faru. Tunaye mzee hapa ambaye tumekutana naye katika mazingira magumu sana, akilalamikiwa kuvunjwa kwa nyumba ambayo alikuwa akiishi kinyume na utaratibu, lakini mengi zaidi atazungumza yeye mwenyewe. Habari yako mzee?
Nzuri mama, habari ya wewe?
Salama. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Sharif, Mzee Sharifu Muhammad.
Mzee Sharifu Muhammad, hebu tueleze hasa hii nyumba tatizo lilikuwaje mpaka kufikia hatua ya kuvunjwa na wewe kukosa makazi?
Mimi nilikuja kwenye saa 5 usiku. Baada ya kufika hapa ilikuwa siku ya Jumatatu iliyopita. Nilipofika hapa nikakuta nyumba imevunjwa, hii bati za juu zimeondoka, milango imeondoka. Kuku niliowapata walikuwa watano tu, lakini katika kuku karibu 60 na ngapi na mbili hawaonekani. Wameshachukuliwa, wale wa mayai chukuliwa, wene vifaranga vidogo vidogo kama hawa unaona, hebu angalia hapo. Wene vifaranga vidogo vidogo kama nao hawaonekani. Kwa hiyo nikajikuta haya, nikaangalia. Humu ndani nilikuwa nimeweka pesa vile vile. Huku ndani nilikuwa nimeweka pesa zangu ambazo nilikuwa nimeuza kuku kama nani wiki moja iliyopita. Zilikuwa humu ndani. Nguo zangu. Alafu kundi lililokuwepo hapa likawa na vitisho. Kwamba hapa mpaka mtu aondoke. Hapa akaagi mgeni hapa. Sisi ni wenyeji na yeye ni mgeni.
Sasa
Nikapata wasiwasi, nikaona hapa nisiingie ndani wala nisifanye nini. Vilivyopo Mungu atanilipia, wache nende kwanza polisi. Baada ya kufika pale polisi, polisi wakanambia kwamba saizi wako kwenye doria, kwa hiyo haiwezekani kuweza kunisikiliza, nije kesho asubuhi. Kesho yake asubuhi nilipoanza kuwaeleza polisi, wakasema kwa swala hili muone mkuu wa kituo. Ikabidi nimuone mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo akanieleza kwamba bwana, kama yule ni nyumba yake basi ana haki ya kuondoa mabati. Nikamwambia mkuu wa kituo, sasa aondoe mabati wakati nyumba ni nani? Mimi nipo kwanza, kuwepo kwangu tu hiyo ni heshima kubwa na haki zangu za kibinadamu za kimsingi. Alafu isitoshe mali zangu vile vile hizi hazithaminiwi. Kwa nini mimi nisithaminiwe? Kwani kazi ya polisi nini? Ni kulinda raia na mali zake. Sasa ukiniambia habari hizi unanichanganya, na mimi ni raia wa Tanzania. Na serikali ya awamu ya 5 uzuri wake imeamua kuwatetea wanyonge na kuwasaidia wanyonge. Sasa inakuwaje leo ifikie hatua mali zangu na makazi yangu yabomolewe, wewe useme kwamba nyumba ni ya kwake? Uthibitisho gani ulioupata? Akaniambia bwana, nenda mahakamani kule ulikotokea. Kwa sababu kesi hii ya kudai kwamba nyumba ni mali ya nani, umiliki wake, tulikwenda kwa baraza la kata.
Sawa, sasa kabla hatujakwenda mbele, umesema ulipokuwa kituo cha polisi, mkuu wa kituo akakwambia kama nyumba ni ya kwake basi ana haki ya kuvunja. Sasa labda mtazamaji na Mtanzania anataka kufahamu hasa yani utata wa hii nyumba kwamba nani mmiliki halali na kwa nini mpaka imekuwa katika mashaka ya kusema nyumba ni ya fulani, nyumba ya fulani. Uliipataje nyumba? Ulijenga, uliuziwa, ulipewa?
Kwa kweli katika mazungumzo hayo mimi siwezi kuingia kwa sababu yako mahakamani. Yalikuwa kwenye baraza la nyumba na yakaenda kama alipewa barua ya kwenda mahakama ya nyumba. Sasa hayo yanazungumziwa mahakamani.
Lakini
Lakini kwa hapa kuna swala la uvunjaji wa nyumba ndio lililopo.
hili swala ni kubwa haswa.
Sasa hili swala la uvunjaji wa nyumba ndilo hasa tungelizingatia, kwa sababu tayari hapa mimi ni mwananchi ninayelala ovyo na mali zangu zimeshapotea. Naomba mlizingatie hili waandishi wa habari, ili muweze kujua shida zangu ni nini na unyonge wangu ni kitu gani unaosababisha mimi mpaka nyumba yangu, nyumba ninayoishi au nyumba yangu inavunjwa na inaondolewa, alafu nisipewe haki. Bahati nzuri nilipokwenda kwa mkuu wa wilaya,
Wa Ilala.
wa Ilala, ndio alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, wamefanya kazi kubwa ya kumuita huyu bwana na akaja pale akaeleza kabisa kwamba alikuja akavunja.
Sasa
Lakini Mzee Sharifu, wakati tunayafanya haya, uongozi wa juu kuanzia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Lukuvi mwenye dhamana ya nyumba na makazi watataka kufahamu kama, yani lile swali ambalo nilikuuliza ambalo sasa tuliache, yani ungetuambia tu kidogo kwamba umiliki wa nyumba uliipataje, ili wakati tuna sheria inachukua mkondo wake wewe kupotezewa mali zako na ile haki yako ya msingi, tuwe tunafahamu kwamba umiliki wa hii nyumba uliipata vipi.
Aha. Umiliki wa hii nyumba kuna Waarabu hawa wane na michango ya Waislamu msikitini ndio iliyotoa pesa ya kuweza kumpa huyu shekhe ili aweze kunitafutia nyumba mimi. Wakampa hizo pesa, walichanga msikitini na pale nje Waarabu wakasema sisi hatutaki tutajwe majina yetu wala vipi, sisi tunatoa.
Walikuchangia
Huyu mzee sio wa kumpangishia nyumba, huyu mzee ni wa kumtafutia nyumba kwa sababu ana watoto na mke, watoto watano na mke, anatakiwa apewe nyumba yake mwenyewe akae. Kwa hiyo zitoke hizi pesa, huyu akatafutiwe nyumba. Nimekaa mimi toka asubuhi mpaka jioni. Huyu shekhe anakuja anasema nyumba tayari tumeshapata. Kwa hiyo mnaweza kwenda.
na akakupa makaratasi ya
Akanipa karatasi ambazo hazijabadilishwa jina la muuzaji wa nyumba hii kuja kwenye jina langu.
kuja kwenye jina lako.
Nikaona kwa sababu ni usiku na tumefika hapa, hakuna la ziada. Haya yatakwenda taratibu, tutaelewana tu, tutafikia hatua ya kubadilisha. Sasa kila siku tutabadilisha, tutabadilisha. Shekhe, utabadilisha lini? Alafu nikamwambia tizama, umeniweka katika laini ambayo ina umeme wa taifa, grill ya taifa. Unaiona hii? Hii ni grill ya taifa. Huu umeme ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Nikamwambia shekhe, unakwenda kununulia nyumba ambayo iko katika grill ya taifa. Huu umeme ukifyatuka hapa mimi ni kifo. Na TANESCO hajaweza kuweka hata mabango ya kuandika kwamba hapa ni hatari. Unaona wewe tizama na mtaangalia nani yote. Hakuna hata sehemu iliyoandika hatari. Sasa nikasema kweli shekhe, unakwenda kununulia nyumba ambayo sehemu ya hatari. Hata TANESCO nao wanakuwa hawaandiki hii ni sehemu ya hatari. Sasa je, kama umeme huu unakatika hapa, tunaangamia watu wote. Taifa linapotea hapa. Na hili ndilo limetokea hata majirani nilipozungumza pale mbele ya mkuu wa wilaya kuhusiana na watu ambao tunaokaa katika grili ya taifa, watu kupata hasira na kuniona kwamba mimi nimesema maneno mabaya, sio mzalendo. Lakini mimi ni mzalendo na ninawatakia ndugu zangu mambo mema. Leo unakuja kunitoa mimi eti unataka kujenga madrasa. Hao watoto unaotaka kuwaweka hapa wakikaa humu, umeme huu ukikatika, si unaua taifa letu? Haya nayo vile vile tuyaangalie, kwa sababu mtu anayejali asilimia ya taifa hatojijali yeye. Ya kwangu ya kuvunjiwa nyumba yananitia uchungu, kwa sababu mpaka sasa mali zangu zote zilizokuwepo zimepotea humu.
Nilikuwa ninataka kufahamu kitu kimoja. Mzee Sharifu ni shehe ambaye alijitoa kuchangisha pesa kwa ajili ya wewe kupata nyumba kwa wakati huo.
Ndio.
Kuna kitu gani kilitokea pakati mpaka ikapelekea yeye kutoka katika ule uhusiano mzuri ambao unao kuamua kuivunja hii nyumba na kusema anataka kujenga madrasa? Kuna lolote lilitokea kati yenu la kuondoa ule uhusiano mzuri wenu?
Shehe huyu alibebana na majungu ya mitaani. Umesikia? Shehe huyu alibebana na majungu ya mitaani, hata kuvunja huku wamemdanganya. Toa zile hati, kichwa kikamvurugika, naona alikuwa ameshasahau. Ndio akaja amefanya mambo ya kuchukua na documents zote zilizokuwa humu ndani. Yaani kuja kuwahi kubomoa ni kuja kuwahi hizi documents. Na wote waliobomoa wameshiriki hata kuchukua vyangu vyote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mimi naitwa Abdul Wakati, ni imamu mkuu wa Masjidu Taqwa Ilala Bungoni. Na kumbuka Ramadhani ya mwaka 2016 alikuja mtu mmoja anaitwa Sharif Mohamed. Alikuja pamoja na mke wake na watoto watano. Tuliwapokea hapa msikitini na walifikia upande huu wa nyuma ya msikiti. Mhudumu wa msikiti huu akawaambia, msikae upande huu, hamieni upande wa mbele, sehemu inayotenganisha upande wa wanamume na wanawake, pale pana nafasi pale.
Wakawepo pale, wakaishi hapo. Nadhani siku moja siku mbili wanaishi katika mazingira magumu sana. Ikawa hapana budi mimi nizungumze nao na kuwauliza matatizo waliokuwa nayo. Wakanieleza shida zao ya kuwa wamefukuzwa mahali wanapoishi. Kauliza, mmefukuzwa, mlikuwa mnaishi mahala gani? Kasema tulikuwa tunaishi mtaa wa Kasulu Ilala. Kasulu nyumba namba ngapi? Wakataja nyumba, sikumbuki vizuri, lakini wakati huo tulikuwa na mjumbe wa mtaa wa Kasulu anaitwa Hashim Haji, maarufu Hashim Bita. Tukamuuliza, akasema nyumba hiyo wanaishi familia fulani, mimi naijua, yule bwana mimi simjui. Akasema tena hapana, nilikuwa naishi mtaa wa A. Mtaa wa A namba ngapi? Hajui. Nikaondoka mimi na mke wake, tukaelekea mpaka mtaa wa A. Akawa anababaisha nyumba anaishi. Lengo na madhumuni ni kuwafuata hao watu, kuwauliza kwa nini wanamuondoa mtu katika nyumba, mtu mwenye watoto kama hivi. Ikaonekana ni maneno ya Sharifu ya uongo, lakini kwa sababu ya wale watoto tukaona hapana budi tumsaidie. Kwa hiyo tukafanya mchango msikitini, zikapatikana fedha 260,000 ili tumpangie nyumba, tumsaidie nyumba walau kwa muda miezi 6 anaweza kujipanga na akaendesha maisha yake na familia yake. Tukafanya mchango tukapata fedha 260,000, kwa sababu mimi nilikuwa na nyumba yangu iliyoko pale Vingunguti, nikaona bora niitumie fursa hii kwa kumpangisha, ingawa itakuwa haijafikia kodi ya miezi 6 kwa vyumba viwili kwa 30,000 30,000, lakini wacha itakuwa nimetoa na mimi msaada wangu. Kwa hiyo nikafanya utaratibu, tukawapeleka pale, wakawa wanaishi pale. Miezi 6 imefika, sikumuondoa, akaendelea kuishi. Baadaye sasa nilipokuwa napahitajia pale mahala pangu, ndipo nilipomueleza kama mimi nahitajia ile sehemu yangu, kuna jambo nataka kufanya pale. Sharifu hakutoa ushirikiano, na nyumba ilikuwa katika mazingira sio mazuri, kwa sababu ukuta ulikuwa umeshapata kuanguka. Nikahofia ile nyumba inaweza kuleta madhara kwake yeye au kwa watoto wanaotembea jirani na nyumba ile. Kaamua kwanza, hatua kwanza ni kutoa mabati na zile kuta ambazo zimekaa vibaya kuweza kuwaondoa yale matofali ya kufanya hilo jambo. Sharifu hakutoa ushirikiano, sijamkuta, na mlango ulikuwa haujavunjwa, na kwa kweli mle ndani mlikuwa hamuna vitu, mlikuwa mna vitu vya kawaida tu, hamna vitu vya maana. Maana nyumba alikuwa ameitelekeza, utadhani kama ni jalala nyumba ile, kwa sababu anaishi peke yake.
Familia yake ilikuwa imeondoka.
Familia imeshaondoka, mke aliondoka, watoto wameondoka, hata wale ambao walikuwa wanaishi pamoja naye katika ile nyumba waliondoka, amebaki Sharifu peke yake. Na akawa anafuga kuku mle ndani mle, ikawa nyumba haipo katika nidhamu nzuri. Sharifu anaongopa, anasema uongo. Hao Waarabu wanawataja ya kuwa walichangia fedha kwa ajili ya kumnunulia nyumba ya kuishi, sio habari za kweli. Mchango ulifanywa hapa msikitini, aliyesimamia mchango ni mimi, na hao walio mbele yangu ni viongozi wa msikiti. Yule ni mhasibu Bwana Omari Mbwana, ndio anahesabu fedha za msikiti. Huyu ni katibu wa baraza la wadhamini. Hakuna fedha mamilioni yaliyochangwa hapa msikitini kwa ajili yake yeye, hakuna. Sio kweli habari hii. Ni habari za uongo, ni habari za kuzusha, habari za kuzua. Sio kweli habari hii. Hao Waarabu pia hatuwajui sisi, kwa sababu tunapochangisha anakuja Mwarabu, anakuja Mswahili, anakuja mtu wa kawaida. Hakuna Waarabu walokuja maalum kwa ajili ya kumchangia yule bwana, si habari za kweli. Tano, hakuna utaratibu katika misikiti.
Ni mmoja kati ya wajirani wa muda mrefu sana wa mzee Sharifu, analizungumzia ilisakata kama jirani. Naam, kaka, habari?
Salama tukwema.
Unaitwa nani na unamfahamu vipi mzee Sharifu ambaye inadaiwa kuwa ndo mmiliki wa hii nyumba?
Naitwa Saidi na namfahamu Mzee Sharifu kama vile alikabidhiwa eneo la kulinda, sio kama yeye ndo mwenye nyumba.
Na hili sakata la uvunjaji nyumba inaonekana kwamba majirani mmefurahia sana swala hili la yeye kuhamishwa hapa kwa ghafla na kufanyiwa hiki kitendo. Kwa nini nyinyi majirani hamkuwa pamoja naye? Kama ukiangalia umri wake ni mtu mzima, ni mzee ambaye anatakiwa na eneo la kujistiri, lakini nyinyi mmemuunga mkono aliyevunja ile eneo kwa sababu gani?
Kwanza ile eneo kwanza limevunjwa kwa wema tu, alikuvunjwa kwa eneo kama tutajenga guest hapa, hapana. Eneo limevunjwa kwa sababu ya kujenga madrasa ambaye ni mwenyewe shehe mwenye nyumba yake.
Alitoa idhini ya eneo livunjwe ijengwe madrasa. Yaani sio kama kuvunja watu jenge guest wafanye zinaa. Hapana. Alikuwa tabia za kichawi chawi. Yaani na hiyo nyumba yenyewe hiyo unavyoona alikuwa anaishi peke yake yani.
Anawanga.
Hiyo nyumba mwenye shehe alikabidhi watu wawili waje kuishi kama kulinda. Mmoja alikuwa mganga na mwingine ndio alikuwa huyu. Ila mzee shehe huyu alimfukuza mwenzie kwa sababu ya chuki zake binafsi, sijui chuki gani. Alimfukuza, alibaki yeye nyumba peke yake. Nyumba ilikuwa vyumba karibuni 6 6 5, alikuwa peke yake anaishi, yani mtu mwingine yote alikuwa anaishi naye. Alikuwa anaishi yeye na kuku na nyumba ilikuwa chafu. Na anasemeka kwamba kuna samani, sidhani kama kuna samani yoyote huko ndani. Ilikuwa vitu vya kawaida na kuna thamani yote.
Kwenda kuniambia mzee anakwanga, wewe umejuaje kama anawanga?
Skendo zake tu bwana. Hapa kila mtu sasa mtaani sasa kila mtu amsingizie.
Kuna tukio gani ambalo alilifanya likadhihirisha kwenu nyinyi majirani kwamba mzee bwana sio kabisa, mzee anaruka huyo?
Ya, wewe mzee bwana, wapo watu waliowafanyia hivyo, ila siwezi kuwataja. Ila nitakuonyesheni mtafuata wenyewe akakugeni hizo stories za mzee, mtazisikia wenyewe.
Kwa hiyo kwa hili lililotokea, wewe una lipi la kumshauri mzee wako mara baada ya kutokea hiki ambacho kimetokea?
Namshauri mzee bwana, huku yeye mzee huku mjini, yeye kakeshi vijijini. Hilo eneo limetolewa kwa sababu ya madrasa, kwa sababu ya kheri yote. Kwa hiyo alikuwa sisi tunamshukuru sana shehe kwanza. Eneo lote lilikuwa lina madrasa, kalitoa kwa sababu ya madrasa. Ndio kama hivyo unavyoona vyumba vishavunjwa kwa sababu kujenga madrasa, namshukuru kwa hilo.
Habari yangu nzuri.
Kwanza utuambie unaitwa nani na unalifahamu vipi ili sakata la mzee Sharifu?
Mimi kwa majina naitwa Said Hassan Mwikala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Faru, kata ya Mnyamani, wilaya ya Ilala. Wiki mbili zilizopita nilipokea taarifa ya kuvunjwa kwa nyumba iliyodaiwa kuwa ya mzee Sharifu na mamlaka ya Masjid Taqwa kupitia Sheikh Abdul Wakati. Nilipokea oda kutoka katika mamlaka ya ofisi ya katibu tarafa wa wilaya na kunifahamisha jambo hili na kumwamuru Bwana Sharifu arudi kwenye ofisi ili kumsaidia namna ya kupata hifadhi wakati anaendelea kufuatilia utaratibu wa kupata haki zake. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, baada ya kuwa nimepata taarifa hii, nilienda kwenye eneo la tukio na kuona mazingira halisi ya jambo lenyewe lilivyokuwepo. Nikajaribu kuuliza watu waliokuwa wanaendelea kufanya shughuli pale, ikiwepo na kukagua mali alizokuwa nazo mhusika kwenye eneo lile. Kwa hiyo baada ya mlalamikaji kufika kwenye ofisi, kuna baadhi ya mambo kama ofisi tulitaka kujiridhisha. Kwanza tulitaka kujua uhalali wa umiliki wa eneo husika baina yake yeye na mdaiwa. Lakini vile vile nikataka kujua kuwa alipata taarifa ya kuarifiwa juu ya kuhamishwa kwenye eneo lile na vile vile umiliki. Lakini kwa bahati nzuri mambo yote hayo kwa kuwa yalikuwa yametangulia kwenye kada ya juu ya uongozi iliyo juu yangu, nami nikawa nimetoa maelezo ya moja kwa moja kwa sasa, kwa kuwa taarifa ilikuwa imetoka juu na
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.